Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, Tanzania kwa mara nyingine imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo mkutano huo utakuwa chini ya wenyeji wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufuatia ugeni huo mkubwa, hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam imeimarishwa maradufu, kwa sababu Dar es Salaam ndio eneo ambalo mkutano huo wa wakuu wa nchi za jumuiya hizo mbili, yani ile ya SADC na Afrika Mashariki, litafanyika. Mkutano huu umeanza tarehe 7 lakini mpaka tarehe 8. Na kwa sababu hizo baadhi ya barabara zitakuwa zinafungwa kwa muda na kufunguliwa haraka. Narudia, baadhi ya barabara ambazo misafara ya viongozi hawa wa jumuiya hizi mbili ya SADC na ile ya Afrika Mashariki zitakuwa zinafungwa kwa muda wakati msafara unapokuwa unapita, lakini zitakuwa zinafunguliwa haraka ili kuweza kuruhusu shughuli zingine kuendelea, na pale itakapokuwa inahitajika zitakuwa zikifungwa. Barabara ambazo zitatumika zaidi na misafara hii na kufunguliwa haraka baada ya misafara kupita ni ile barabara ya Nyerere ambayo huwa inatoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kwenda katikati ya jiji, lakini barabara nyingine ni ile ya Sokoine kuja Kivukoni mpaka Lithuli kuanzia kwenye hizi taa za Gerezani, ambayo barabara ile inakwenda mpaka hoteli ya Rotana, Hyatt Regency, lakini inapita mpaka maeneo ya Ikulu. Barabara nyingine ambayo itakuwa inafungwa kwa muda msafara unapokuwepo na kufunguliwa haraka baada ya msafara ni ile barabara ya Ohio kutoka Kivukoni kwenda mpaka kwenye hoteli ya Serena. Barabara nyingine ambayo nayo tutaiangalia na kuifunga kwa muda msafara unapokuwepo na kufunguliwa haraka baada ya msafara ni ile ya kutoka eneo la Garden kutokea barabara ya Lithuli kwenda kwenye hoteli ya Southern Sun. Katika kipindi chote hiki ambacho tutakuwa na ugeni, yani leo tarehe 7 mwezi Februari na tarehe 8, watumiaji wengine wa barabara ambao mara kwa mara walikuwa wakitumia barabara hizi wakiwa na haraka wanaweza kutumia barabara ya Uhuru, barabara ya Kawawa kupitia Magomeni, wanaweza kupita Kigogo na kuelekea Temeke. Lakini barabara ya Morogoro na Msimbazi nayo tutaishughulikia kuhakikisha kwamba inapitika haraka. Barabara pia ya Morogoro na Lumumba inaweza kuwa ni mbadala wa haraka wa hizi barabara ambazo nimezitaja. Watu wanaotokea Chanika wanaweza wakapita ile barabara ya mbadala ya mradi wa SGR ili waje kutokea kwenye barabara ya Mandela na Uhuru. Jeshi la Polisi Litajitahidi kwa kadri inavyowezekana kupunguza usumbufu kwa kufanya kazi ya ziada kwenye barabara hizo, kwa kuwa inazifunga wakati unapokuwepo msafara na kuzifungua haraka mara baada ya msafara kupita. Aidha, kwa sababu za kiusalama za misafara hii na maeneo ambayo ugeni huu mzito utakuwa umefika kufikia na maeneo ambayo mkutano utafanyika, tunawashauri na kuelekeza wale watu wanaotumia pikipiki za magurudumu mawili, yani bodaboda, lakini magurudumu matatu, yani bajaji, tunashauri vyombo hivi visipite haya maeneo ambayo tumeyaeleza kwa muda, wakati ambapo misafara hii itakuwa ikipita mara kwa mara. Narudia, tunaelekeza kwamba wakati wa ugeni na misafara hii ya viongozi wakubwa wa kitaifa kutoka kwenye jumuiya hizi mbili, kwa sababu za kiusalama, tunawashauri bodaboda pamoja na bajaji, wakati tunashughulika na misafara hii, wasipite kwa muda mpaka pale ambapo misafara itakuwa imekwisha pita, na kwa kadri ambavyo tutakuwa tukiwaelekeza, na wazingatie maelekezo ya maafisa wa usalama barabarani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litajitahidi kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna usumbufu wowote mkubwa unaojitokeza wakati wa misafara hii, na kwamba misafara itakapokuwa imepita kulingana na fursa ambayo itakuwepo, basi barabara zinaweza zikawa zinaruhusiwa, lakini tutakuwa tukizifunga mara kwa mara kutegemea msafara au misafara ambayo inajitokeza kwenye hizi siku mbili, yani siku ya tarehe 7 na tarehe 8, ambapo viongozi wakuu wa nchi hizi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakutana hapa jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kufuata utaratibu ambao nimeueleza, na jeshi litajitahidi kusimamia hizo njia mbadala ili kupunguza msongamano kwa kadri itakavyowezekana. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia wananchi wote kutoa mapokezi mazuri kwa wageni wetu ambao kwa mara nyingine wameichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.